Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Siku ya leo tupo na blaza yetu Dudu Baya. Hii ni exclusive interview na Dudu Baya, blaza yetu Konki Master, au sio bwana? Tupo naye live hapa kupitia Maks Media. Blaza, mambo vipi?
Mzuka mwingi, salamu aleikum.
Poa kabisa.
Niko poa. Mimi niko salama. Ya japo bado niko kwenye matibabu kwa hiyo lakini naimarika, namshukuru Mwenyezi Mungu, Yesu Kristo na Roho Mtakatifu, na nawashukuru Watanzania wote wenye mapenzi mema na mimi kwa sala na dua zao kuniombea kwa Mwenyezi Mungu. So ya nawashukuru wote na nawapenda wote.
Sawa, Dudu Baya, tunakaribia kumaliza mwaka 2024 na kukaribisha 2025. Tupo ukingoni kabisa. Mwaka 2024 kwako wewe ulikuwa ni mwaka namna gani?
Ni mwaka, naweza nikasema ni mwaka wa matatizo. Ya sikuwa na furaha 2024, 2023 ndio kabisa sikuwa na furaha, kwa sababu ndio mwaka ambao nilikuwa siwezi kutembea, nilikuwa tu ndani kwa mamangu, kishanielewa, siwezi kushika hata simu, kufanya chochote. So kuanzia 2021 mpaka 22, 23 mpaka hii 2024 naongelea wewe, imekuwa ni miaka mibaya sana kwangu kutoka na ugonjwa wa unaonisumbua wa pingili. Sababu kinachonisumbua ni pingili, sina ugonjwa mwingine kwenye mwili wangu zaidi ya pingili. So na ndio maana madaktari Moi, Muhimbili wanaendelea kunisimamia na kunifanyisha mazoezi ya kitaalamu mpaka pingili zirudi kwenye sehemu yake. Kwa hiyo nilipoteza uwezo wa kutembea kwa sababu ukiwa na tatizo la pingili, mawasiliano ya mishipa ya fahamu kwenda chini yanapotea, na pingili za juu zina mawasiliano hayaendi kwenye mikono. So kwa tatizo langu na ugonjwa wangu mkubwa ni huo wa pingili, zimepishana. So lakini namshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi nimeanza kutembea, ila bado sijaweza kukimbia. Yeah.
Okay. See, mimi mwenyewe binafsi naona uko fresh, unaendelea kuimarika siku hadi siku. Sifa kwake Mwenyezi Mungu kukulinda bwana mzee blaza yetu Dudu Baya. Labda kuna kitu gani ambacho unaweza kuwashauri au kuwaambia Watanzania tukiwa tunakaribia kumaliza mwaka huu 2024?
Uendelee kupambana. Maisha ni magumu kwa kila mmoja, so uendelee kupambana wakimtanguliza Mwenyezi Mungu mbele, na pia kwa kumtanguliza Mwenyezi Mungu mbele na kumwomba tu umekaa haiwezi kukulipa. Ufanye kazi kwa bidii. Pia naambia Watanzania hasa rika zote, tusitafute riziki kwa shortcut. Shortcut maana yake unaweza ukashawishika, hata mganga akakwambia lala na mtoto wa miaka 13, kama ulivyoona Bukoba yule mwalimu kamuita mtoto wa miaka 13 afu akamnywesha pombe akalewa, alafu akaanza hivi. Kweli unaweza, una akili timamu, unaweza ukatembea na mtoto wa binti wa miaka 13 alafu kabla ya kumlala umemnywesha. Sasa pale una enjoy kitu gani? So unakuta hivyo vitu ni shiriki. Sababu kwa mtu mwenye akili timamu, binti wa miaka 13 alafu umemnywesha amezima, sasa pale unachopata ni nini? Una enjoy kitu gani? So na inaipongeza familia yule binti huko Bukoba. Kaka ule jamaa alienda kuomba suluhu yamalizie nyumbani, lakini familia imekataa na vitu kama hivyo. Big up na familia zenye tabia ya kumaliza matatizo kama haya makubwa kwa kimya kimya, umegewa kitu kidogo, ndio unapofanya majanga kama yaendelee. So nawasihi watu wote, unaona hata kule baba paroko ambapo alishiriki kwenye kuwa albino huko huko Bukoba, shanaelewa. Kuna sehemu nyingine sasa hivi ukiacha mtoto wako hata anacheza nje, unashangaa kachotwa, Watoto sasa hivi wanaibiwa wadogo, wanawekwa, wanaenda kunyongwa, alafu wanawekwa kwenye boksi, wanasafirishwa wakiwa maiti. So tulipo ni pabaya. So na wasitu hawa watu ambao wanatafuta riziki kwa njia kama hii, ipo siku itakukosti, ipo siku itakuumiza. Pia na hata wanaotafuta riziki kwa njia ya kudanga kwa masponsa, hata mabinti hawa vijana ambao wanakuwa ni mashoga, riziki haitafutwi hivyo. Tumtegemee Mwenyezi Mungu, tukae kwenye mstari wa Mwenyezi Mungu, tuzitie amri 10 za Mungu, turudi kwenye ibada. Sisemei watu waende tu sehemu za ibada. Na pia sasa hivi hata kuna sehemu nyingi za ibada haziaminiki. Unaweza mtu anajifanya ni kiongozi wa dini lakini ni shetani. Unaweza ukawa unapeleka hata watoto wako kwenda hapo kanisani au kwenda kwenye madrasa, lakini kule kule ndo wanafanywa vibaya. Kwa hiyo pia hawa usiwatrust, na hawa viongozi wa dini ambao mko kwenye njia ya shetani lakini mnajifanya watumishi wa Mungu, ipo siku kiama cha Mwenyezi Mungu kitawatokea kama Sodoma na Gomora kwa kipigo kile. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa awe msafi, rizika na kile unachokipata. Rizika hata kama ni 500,000, unaweza ukaiweka kidogo kidogo ikawa 600,000, ikawa 700,000, ikawa milioni. Lakini ukiweka tamaa
Kupata kwa pamoja.
kwa kupata kwa pamoja, ndio haya masharti ya Freemason, si ya kuambiwa tukufanya wewe mtoto wa kiume na wewe unakubali kupididiwa, mtoto wa kike na yeye anakuwa mdangaji na mama mzazi anamsupport kwenye udangaji. Kwa hiyo kuwa albino, kuwa watoto, kulawiti watoto, hizo zote ni njia za shetani. Kwa hiyo sikubali shetani akuingize kwenye njia hizo, sababu shetani ni mharibifu. Anakurubuni alafu anakuharibu. Akishakuharibu shetani anakutupa. Akishakutupa ndio unakutana mkono wa sheria, kama akina P Diddy, yeah. Kama akina Baltazari. Yes, baby.
Hiyo Baltazari hiyo nasikia kule jamaa akashinda kesi.
Kesi aliyoshinda ni kesi ya kwamba wale wanawake hakuwalazimisha, hakuwabaka, walitaka kwa hiari yao. Hiyo yeye yule ana kesi nyingi, kwa hiyo unaweza ukachomoka hii ikakutaiti, ukachomoka hii ikakutaiti. Lakini ninavyojua kwamba rais wa nchi kashamfukuza kazi tayari, na rais wa nchi angemrudisha kwenye ofisini, dunia nzima ingemshangaa. Kwa hiyo kazi ana na hawezi kupata kazi katika ile nchi. Kwa hiyo let's see kwamba atakutana na
Mkono wa sheria mwingine.
mwingine ya hivyo.
Utofauti wa Baltazari na P Diddy ni kwamba P Diddy alikuwa anatembea na hata wanaume vijana wadogo, lakini Baltazari ni wanawake au wanawake ambao wameshaolewa na wanandoa kabisa.
Sasa si ndio masharti? Unaweza ukakuta unaambiwa lala na wanawake 10 kwa siku, ndio unakuwa unachukua machangudoa. Labda yeye sharti lake ni kutembea na wanawake walioolewa, na unakuta hizo video clip alikuwa na rekodi na wanawake, anaambia tazama kamera, wanatazama. Huenda ndo alikuwa anazipeleka kwa wakubwa zake kwamba oneni nafanya hiki. Shanaelewa vizuri, shanaelewa vizuri. So ushetani una masharti yake, huwezi ukawa kawaida kwa design hiyo. Na P Diddy alichokifanya ni utumwa wa Illuminati, wa Freemason, ili aendelee kuwa mtu mkubwa, I control game ya Marekani. Lakini mwisho wa hilo giza, kwa sababu shetani anafanya kazi gizani na watumishi wake wanao albino kama hivyo, kulawiti, kufanya nini kufanya nini, wanafanyaga gizani. Lakini taa ya Mwenyezi Mungu ikikumulika, dunia nzima inajua machafu yako yote, Tanzania nzima inajua machafu yako yote. Yo, kwa hiyo Mwenyezi Mungu, shetani anaanza, Mwenyezi Mungu anakuja mwishoni.
Kwa mwaka huu 2024 tumeweza kuona mambo mengi sana ya kina P Diddy, Baltazari, hadi watu tukajiuliza huyu jamaa Baltazari anawezaje kulala na wanawake wote hao? 40, 400, kuna video 400 ambazo zilivuja. Anawezaje kulala na wanawake wote? Na unaona kabisa huyu jamaa alikuwa haoni aibu kabisa. Zile nguvu zile zilikuwa ni nguvu za kawaida kweli?
Alikuwa halali na wanawake 400 kwa siku au 10 kwa siku. Ilikuwa ni kwa nyakati tofauti tofauti. Kwa asubuhi, kwani mimi asubuhi nikilala, kwani hata hapa Dar es Salaam hapa kama unakwako kama hivi, si unaweza ukalala na mwanamke usiku akaondoka asubuhi saa 5 sana kuja mwingine, unakaa naye mpaka mchana. Mchana huyo akaondoka akaja mwingine, usiku akaja mwingine wa kulala naye. Hao ni wangapi?
Watano.
Yeah, you can. You can.
Inawezekana.
Yeah, inawezekana.
Okay.
Yeah, inawezekana.
Wewe Dudu Baya, kwa mwezi uliwahi kulala na wanawake wangapi?
Mimi sio mfuska. Sio mfuska.
Wanafika hata 20.
Mimi wanawake zangu wote toka 2000 nimekuwa mtu maarufu, wanahesabika.
Wanahesabika.
Wanahesabika hata hapa naweza nikawahesabu wote, kwa hiyo sina namba kubwa. Sasa mimi nikiwa na mwanamke ni huyo huyo mpaka tuachane. Kona wengi wao nimekaa nao, mwingine miezi 6, mwingine mwaka, mwingine miaka 2, mwingine mwaka 1 na nusu nakumbuka, mwingine miaka 10. Huyo moja ndio miaka 10 toka 2006 tumekuja kuacha 2006 tumekuja kuachana 2021. Hiyo ni miaka mingapi?
2006?
2000
Miaka 6 hadi 2010, miaka 4.
miaka 17, 2021, 2006. Hiyo ni miaka mingapi?
Kama 10 nayo.
Yes, sasa huyo ndio nimekaa naye muda mrefu, tumekuja kuachana 2021. Natoka tumeachana 2021. Mimi sina mwanamke yoyote. Sababu kwanza nimejikuta nimeanza kuumwa 2021, 22, 23, sasa hivi 2024. Kwa mimi sina mwanamke, sina girlfriend, sina mchumba mpaka sasa hivi. Ushanielewa vizuri. Lakini huyu wa mwisho ndo tumekaa miaka yote 2006 mpaka 2021 ndio tukaachana kabla.
15.
Yes.
15. Wakati miaka 15 hiyo, yani kwamba upo naye tu huyu huchepuki, ninachomaanisha.
Ni huyo huyo. Yaani mimi nikwambie hivi, hata guest mimi sijui. Kwa mfano hapa Dar es Salaam niambie masuala ya guest mimi sijui, kwa sababu ninapokutana na mwanamke sehemu yoyote nikimpenda nikamtongoza tukakubaliana, siwezi kusema tutafute guest. Kwa sababu nikisema tutafute guest na mimi naishi Dar es Salaam, maana yake nyumbani kwangu kuna mwanamke.
Mwanamke. Okay.
Kwa mimi huyo niliyemtongoza, hata kama iwe disco, iwe sehemu yoyote, iwe natoka safari tumekutana kwenye basi, iwe kwenye ndege, kwenye nini, tukikubaliana, maana yake na kuja naye nyumbani kwangu, kwa sababu nyumbani kwangu hakuna mtu. Yaani beki hazikabi hiyo. Umeelewa vizuri?
Uko free.
Niko free. Kwa hiyo hakuna kwamba
Kwa maana ukimchukua mtu ukaenda naye guest, kwa maana hiyo nyumbani kwako huyo ni wa ziada.
kuna mtu huyo ni wa ziada, unapelekwa hotelini, unapelekwa guest, jua huyo mtu ana mke, ndio maana anaogopa.
Okay.
Yes, kwa hiyo mimi siogopi, na nikifikia hatua ya kutongoza mwanamke mwingine, maana yake huyo aliyekuwepo hawezi kuja kumfumania huyu.
Ah.
Yeah. Kwa hiyo huyu mpya naye tutaenda nini nini, kuna vitu waga navipenda kama hana
Unabadili vingi. Anayeachaga mwenzie ni nani? Wewe unaacha, unaachwa.
waga kuna vitu sipendi, kwa sababu kama mwanamke hujui kupika vizuri, mimi napenda kula vizuri, hilo la kwanza.
Unaachwa. Unapenda kula vizuri. Of course.
Alafu napenda mwanamke msafi wa nyumba na mwili wake, sio unanuka mabikwapa. Napenda uwe msafi pia, ni yani ndani nini, yani kila kitu kiwe kisafi. Ushanielewa. Lingine nalopenda, sipendi mwanamke mlevi kupitiliza, ambaye hata mkitoka anaenda kunywa mpaka unambeba hata kumuingiza kwenye gari. Sasa huyo wa nini sasa?
Kwa nini? Lazima jitambue.
Ushanielewa? Lazima ajitambue. Ushanielewa vizuri. Napenda pia mwanamke mcha Mungu, kwa sababu mwanamke mcha Mungu ana hofu ya Mungu, hawezi kuwa mshirikina.
Hawezi kuwa mshirikina.
Ya, kwa hiyo hizo ni sifa chache ambazo ajue kupika jikoni na chumbani.
Sawa.
Unaelewa nikisema jikoni na chumbani?
Jikoni na chumbani.
Awe fundi jikoni na chumbani. Alafu Awe msafi wa nyumba na mwili wake.
Alafu unaporudi atakuuliza unatangulia, anatangulia. Wana msemo wao fulani hivi. Wana msemo wao fulani hivi, hebu tusikie.
Kwamba
Unataka kula au unataka kuni?
amna mwanamke lazima mkae sebleni nini, lazima muenjoy music, kama mna drinks hapo na nini, hata kama anapika huku. Yeye napenda ile, yani ile vibe ya shanaelewa. Hata kama anakuja nitamletea kinywaji chake anachotumia huku, kapika, tunakaa tunapiga story nini, yes, vitu kama hivyo.
Piga story kidogo.
Kwa hiyo napenda life, kwa hiyo waga napenda kuenjoy sana nikiwa na mwanamke wangu.
Sawa, Dudu Baya, wakati wa umaarufu wako hujawahi kufuatwa na watu labda ambao wanachama wapo kwenye chama fulani cha Illuminati, Freemason, ambao kwa sasa hivi wamekuwa kama tishio sana kwa wasanii, wamewafuata sana wasanii, watu maarufu ili wajiunge, kama ambavyo umeisha kuona kwamba kina P Diddy, akina nani, lakini watu wengine wanapewa masharti tofauti tofauti. Kwa upande wako vipi? Haijawahi kutokea labda?
Mimi haijawahi kutokea.
Okay.
Unajua ukiwa na nguvu ya Mungu hata mashetani wanakuogopa. Ukiwa na nguvu ya shetani ni rahisi mashetani wakubwa kukuingia. Ni sasa ukiwa watu unajifunza uchawi, wachawi wakubwa watajua huyu dogo au huyu binti anapenda uchawi. Kwa sababu unakuwa kama unaanza uchawi, wanakuona kwenye nyumba za waganga. Kama ni binti wanakuona kwenye nyumba za waganga. So wachawi na waganga akishajua kwamba Max anapenda uchawi au fulani anapenda uchawi, ni rahisi wao kukushawishi kwa masharti yao, kwa sababu unapenda nini? Lakini ukiwa unapenda ibada, ni rahisi kuwa karibu na viongozi wa dini, hata kukushawishi kwamba kama mimi viongozi wa dini wengi wako wananiambia unafaa kuwa kiongozi wa dini, una kitu ndani yako. Ushanielewa? Tuungane tumtumikie Mwenyezi Mungu. Naambiaga mimi bado. Ushanielewa vizuri? Lakini viongozi wengi wa dini huwa wananiambia wewe una kitu kikubwa ndani yako Mwenyezi Mungu kakipanda. Lakini mimi wanawaambia sio sasa hivi. Sababu kwanza mimi nikitaka kuwa mchungaji au nahitaji kwanza nikapige kozi hata miaka miwili. Iwe Nairobi chuo cha Biblia, hata Ulaya, hata Marekani chuo cha Biblia, niive kitakatifu, alafu ndio unakuja kumtumikia Mwenyezi Mungu. Sitaki kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa ajili ya sadaka kutapeli watu mimi.
Unaombea kwa juu, unaombea juu juu.
Yes, kwa hiyo kwa nini mimi viongozi wa dini wananishawishi kwenye hilo? Kwa sababu wanaona mienendo yangu na kauli zangu kwenye kinywa changu. Lakini wewe ukiwa unakaa mtaani kwenu unasema yani mimi mtu akinizingua lazima mimi nitafute hela hata niende Sumbawanga. Mtu akinizingua lazima nikamtoe busha hata Tanga. Sio yani, kwa kama kuna watu pale watajua tu huyu Max anapenda ushirikina. Kwa hiyo ukifuatwa hata na wale washirikina wanajua hapa huyu tutamuingiza kwenye chama chetu. Kwa hiyo na wewe ukiwa na matamaa ya Freemason watakuingiza tu na wataenda kukupiga miti huko basi hivyo, kwa sababu mwelekeo wako ni hivyo. Na ndio maana kuna watu mpaka leo waga wanasema yani mimi natamani kukutana na Freemason, mimi nataka Illuminati, mimi nimeshachoka, nataka hizo hela sijui na nini na nini. Sasa wanapokusikia si ndio ni rahisi kukuingiza. Ushanielewa? Kwa hiyo mimi haijawahi kunitokea hicho kitu, kwa sababu wanajua ule ni son of God, man of God.
Lakini iliwahi tokea labda ukamuona rafiki yako kipindi hicho labda upo na watu wengi wengi, ukamuona rafiki yako amejiunga na hicho chama au amefuatwa na hao watu.
Hapo yani Freemason iko Ulaya, yani Uingereza. Illuminati iko Marekani. Ni vyama vinavyofanana ila majina tofauti. Tukija kwetu sisi Kiafrika, kuna kitu kinaitwa uchawi wa ndagu. Kwa hiyo vijana wengi tu ndio maana wanatoa kafara mama zao, wanatoa kafara wake zao na watoto, wanaua albino. Wengi tu wako mikoani Mwanza, Shinyanga, sijui wapi wapi, wengi nawajua. Na ukikaa naye anakuonyesha hadi kitambulisho cha chama chao na nini na vitu kama hivyo. Wapo wengi.
Lazima apewe kitambulisho.
Lazima uwe na kitambulisho. Sasa utakuwaje kwenye chama bila kitambulisho?
Hicho cha ndago namaanisha.
Si ndio hivyo hivyo, lazima uwe na chama, uwe ni mwanachama. Na kuna vikao vyao lazima uwe mwanachama.
Na ndio maana uonaje hata mabango kila saa, Freemason anapatikana hapa, kujiunga Freemason namba fulani. Kwa hiyo hawa uchawi wa ndagu ndio sasa hivi wanajiita Freemason. Kwa lazima akipo kitambulisho ili na wewe ushawishike, utamwona ana kigari, ana kipikipiki, ana nini, ana duka, ili na wewe ushawishike kwa hivyo vitu. Ndio maana sasa hivi mabango ya Freemason everywhere you go hapa Tanzania. Hivyo. Kwa sababu hivi baada ya jina Freemason kuvuma kwa wao sasa uchawi wa ndagu ndo amegeuza sasa kwa Kiingereza Freemason. Yeah.
Okay. Sawa.